Hii ni Sumbawanga TV, nami ni Misri Mwasenga. Mganga mkuu mkoa wa Rukwa Dr. Ibrahim Isaac amesema kampeni hiyo ya chanjo ni kufuatia kisa cha mtoto mmoja aliyeripotiwa kuwa na dalili za ugonjwa huo wilayani Sumbawanga, ambapo timu za wataalamu wa afya wanatarajia kupitia nyumba kwa nyumba kutoa chanjo hiyo.
Fahamu kwamba tuna mlipuko wa ugonjwa huu wa polio ambapo imebainika mtoto mmoja alihisiwa kuwa ana dalili za polio. Kwa hiyo mikakati, huu ugonjwa unazuilika kwa chanjo. Sasa cha kufanya kwanza ni kustrengthen ile surveillance, kwamba kuwatafuta watu wote wenye umri chini ya miaka 5 ambao wana dalili za kupooza bila sababu ya msingi, au wananchi kama akisikia kama mtoto ana dalili aweze kuripoti kwenye zahanati hiyo karibu. Sasa zoezi jingine kama nilivyosema, huu ugonjwa unazuiwa kwa chanjo. Kwa hiyo zoezi linalofuata sasa kwenye kikao cha leo ni kupeana mikakati kamati ya afya ya msingi, jinsi gani tunaweza kuwatafuta watoto 391,000 ndani ya mkoa wetu kwa muda wa siku 4 tuweze kuwapa chanjo za polio, na ni watoto wote chini ya miaka 8. Kwa wote watoto hawa tutawapa chanjo kwa muda wa siku 4. Na modality yetu ni kwenda nyumba kwa nyumba, mtoto kwa mtoto, kama ilivyokuwa awali. Bahati nzuri tuna uzoefu wakati wa chanjo ya COVID tulifanya, hii ya polio mwaka jana tulifanya, kwa hiyo tuna uzoefu na hizi kazi. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wananchi wote ndani ya mkoa wetu waungane na sisi kuhakikisha kwamba wanawaleta watoto wote, wanatoa watoto wote ambao wenye sifa ya kupata hizi chanjo waweze kuchanja. Mkoa wetu changamoto moja iliyopo ni kwamba, sio changamoto, ni fursa, tumepakana na nchi kama mbili, kuna Zambia na Kongo. Sasa na bahati mbaya Zambia, ule mji ambao umepakana na sisi, nao pia wana kesi moja ya polio. Kwa hiyo hatua ambayo tumeshafanya, tuna kikao cha ujirani mwema ambao tulikaa wilaya ya Kalambo. Kwa ule mji walikuja, tukakaa nao, tukaweka mikakati inayofanana. Kwa hiyo na wao wanaenda kuwa na kikao, kuwa na kampeni kama sisi tunaifanya huko. Lakini upande wa Kongo nimeona wenzetu wa Kigoma wana kikao cha ujirani mwema na Wakongo. Sasa tunasubiri yale watakayoongea na sisi tuangalie jinsi gani tunaweza tunafanya mawasiliano jinsi gani tunaweza kuwa na kikao cha ujirani mwema na watu wa Kongo, kwa sababu Kongo kidogo kuna shida kidogo kufikia, maana wenyewe kuna ziwa ndio limetenganisha kati ya sisi na wao, kwa hiyo hawako karibu. Lakini ukumbuke mpaka wetu ni mkubwa sana. Kwa hiyo maingiliano ni makubwa sana, na wengi wa Kongo kule mahitaji yao wanapata huko kwetu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo inawezekana wanakuja na magonjwa ambayo sisi hatuna kwao wanayo. Kwanza kwa sababu tuna kampeni ya chanjo hii, hatuangalie ni raia wa wapi. Mtoto yote mwenye sifa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkoa wetu, kwa hizo siku atakuwepo ndani ya mkoa wetu, apelekwe akachanjwe. Na namba mbili, tutoe taarifa kwa mtoto yoyote chini ya miaka 15 ambaye mtamuona ana dalili ambazo za kupooza bila sababu, tutoe taarifa. Tukifanya mawili tutafanikiwa sana.